Watazamaji wa Bongo Touch TV, endelea kusubscribe YouTube yangu ya Sheikh Sharif Majini International ili uweze kupata faida ya vipindi vyangu mbalimbali. Na leo tuko katika ukurasa wa Bongo Touch TV kwa faida yako wewe mtazamaji popote pale ulipo, na kuomba utenge muda wako mchache sana kwa ajili ya kupata faida ya kipindi changu hiki, kipindi maalum ambapo leo nitakupa dondoo za jini mahaba, dondoo za jini mahaba, kwamba jini mahaba amekuwa ni gumzo sana katika ulimwengu wetu huu wa kidunia. Naposema ulimwengu wa kidunia ni duniani kote, lakini haswa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, katika ukanda wenye nchi ambazo zina bahari, mfano bahari ya Hindi, bahari ya Atlantic Ocean na bahari ya Pacific na nyinginezo. Ndugu yangu mpendwa, hawa viumbe Mwenyezi Mungu alituumba katika sisi wanadamu, baada billahi minashaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, kwamba anasema aliwaumba wanadamu na majini ili waweze kumwabudu. Na tunapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake faida yetu ni kubwa, na ndio maana maisha ya mwanadamu ni mafupi sana katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Lakini mwanadamu anatakiwa aishi maisha yenye furaha, mwanadamu aishi maisha ambayo atakayoyataka yanayozingatia muongozo wake ambao Mungu ametupa sisi wanadamu. Kwa nini namzungumzia jini mahaba? Jini mahaba amekuwa ni tatizo kubwa sana haswa kwa wanadamu. Amekuwa ni tatizo kwa kina mama, amekuwa ni tatizo kwa kina baba, amekuwa ni tatizo kwa vijana wengi ambao wanachipukia katika umri wa kuvunja ungo au umri wa kubalighi. Na huyu jini mahaba unaweza ukamrithi kutoka kwa dada, ukamrithi kutoka kwa mjomba, ukamrithi kutoka kwa shangazi, ukamrithi kutoka kwa mwanadamu ambaye yuko ndani ya familia. Lakini majini, kundi kubwa la majini lilikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, kwamba sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushdi fa amanna bih, kwamba Qur'ani hii hawa wakaiamini. Walipoiamini baadhi yao wakakataa, walipokataa baadhi yao wakakengeuka. Na ndio maana unavyoona kwamba kuna wanadamu wenye kheri, basi ujue na kuna majini wenye kheri. Kuna wanadamu wenye ubaya, basi ujue kuna majini wenye ubaya. Elimu ya majini ni elimu kubwa sana, elimu ya viumbe ni elimu kubwa sana, na ndio maana katika misikiti hawa wanatajwa kuwa ni majini katika lugha ya Kiarabu. Hiyo ni lugha tu, wala isikutishi. Lakini tukienda katika makanisa kwa wachungaji, wanasemwa kuwa hawa ni mashetani au madevo worshiper, ambao hawa wamekuwa wakitesa wanadamu. Lakini majini wako wa aina tatu. Kuna majini ambao wanatambaa katika ardhi. Hawa kazi yao ni kutambaa tu katika ardhi, na wameumbwa hivyo kwa kutambaa katika ardhi. Lakini kuna majini ambao wanapaa katika upepo. Hawa kazi yao wao ni kutembea katika njia ya upepo. Lakini kuna majini ambao wao katika njia yoyote hawaonekani, wanapita katika mishipa na mirija ya damu, ambapo tunasema wanapita katika vile virusi vya damu katika mirija na mishipa ya damu, na hii tunasema kwamba ni jiri thim, wanapita humo. Lakini jini mahaba anapoingia katika mwili wa mwanadamu anaanza kwa ishara kubwa sana. Ishara mojawapo ni kuanza mvurugiko wa period yako. Ukishapata mvurugiko wa period yako, kama wewe ni mwanamke hutojua tarehe zako za hatari. Kama wewe ni mwanamke hutojua kwamba wewe hisia gani unazozipata unapokuwa na mwanaume. Kwa sababu gani? Jini mahaba anashirikiana na baadhi ya majini akiwemo Ummu Subiani, akiwemo Ummu Mulda. Ummu Subiani pamoja na Ummu Mulda Haya ni majini mawili ambayo yanashirikiana na jini mahaba, na jini mahaba ndiye jini anayetesa ulimwengu kwa kiasi kikubwa sana. Yaani ndiye jini anayesumbua ulimwengu kwa kiasi kikubwa sana. Na anasumbua ulimwengu kwa sababu gani? Jini mahaba anavuruga ndoa. Kama ndoa yako ilikuwa na amani, jini mahaba ana uwezo wa kuvuruga ndoa. Jini mahaba ana uwezo wa kuvuruga kazi. Kama ulikuwa una kazi nzuri, jini mahaba ana uwezo wa kuvuruga kazi. Jini mahaba anavuruga kipato. Kama ulikuwa una kipato kizuri katika maisha, jini mahaba ana uwezo wa kuvuruga kipato. Jini mahaba anavuruga mahusiano. Kama ulikuwa una mahusiano mazuri na watu, jini mahaba anavuruga mahusiano yako. Jini mahaba anavuruga mipango yote ya madili ambayo yana uwezo wa kukuingizia wewe kipato. Na ukishapata kipato, maana yake utakuwa na uwezo wa kujijongesha na watu wengine wakakukubali. Jini mahaba anavuruga hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja. Ndugu yangu mpendwa ambaye unamfuatilia Sheikh Sharif Majini International, moja kati ya kitu ambacho mwanadamu kinamtesa, wanasema mwanadamu wewe muombe njaa. Unaposikia njaa, maana yake ni ukosefu wa riziki. Unaposikia njaa, maana yake ni ukosefu wa kipato. Moja kati ya nuksi kubwa na uchawi mkubwa ambao jini mahaba anauweka katika mwili wako ni kukufanya kukosa kipato cha riziki, ni kukufanya kuwa na njaa ya kipato, ni kukufanya mahitaji yako kutopatikana kwa wakati mwepesi. Hii ndio siri kubwa na sifa kubwa ya jini mahaba. Pindi anapomuingia mwanadamu, anaingia katika madhara ya kukutesa, anaingia katika madhara ya kukuharibia mustakbali wa maisha yako. Hapa tumezungumzia katika swala la maisha. Tunapozungumzia katika swala la maisha, sasa tunakuja kuingia katika swala la body structure ya mwanadamu, kwamba body structure ndani ya mwili wako na nje ya mwili wako, jini mahaba ana madhara gani? Jini mahaba tukianza ndani ya mwili wako, madhara yake makubwa, anavuruga mirija na mishipa inayosababisha wewe kuunganisha muunganiko wa kupata uzazi. Anaenda kukaa katika eneo ambalo mwanadamu anatunga, eneo ambalo mtoto anatunga. Hapa ndipo jini mahaba anaposhirikiana na Ummu Mulda pamoja na Ummu Subiani. Subiani ni mtoto mdogo sana wa kijini, huwa anashirikiana na kufanya kazi ya karibu sana na jini mahaba. Dalili gani utaiona? Mwanadamu huyu akiwa mwanamke anapopata mimba, dalili ya kwanza mojawapo ni mimba inakaa ndani ya miezi 2 ama 3, kisha inaharibika. Kama ushawahi kumuona mkeo, dada yako, ndugu yako, kwamba akishika mimba, mimba zake zinaharibika, huyu amechangiwa na majini mawili, amechangiwa na jini mahaba pamoja na jini Subiani. Subiani kazi yake ni kuua vitoto na kunyonya damu ile inayojiunga kwenda kusababisha maunganiko ya mtoto. Haya ndiyo madhara ya ndani ya mwili katika jini mahaba. Lakini jini mahaba analeta hisia unapokuwa katika mfumo wa periodi yako wewe mwanamke. Jini mahaba anasababisha maumivu makali na kupitiliza ada ya siku zako. Kama ulikuwa unaenda siku 3, maana yake utapitiliza siku 3. Kama ulikuwa unaenda siku 4, maana yake utapitiliza, utaenda mwaka, utaenda mwezi na zaidi na zaidi. Haya ndiyo madhara ambayo jini mahaba anayasababisha katika mwili wa mwanadamu. Lakini jini mahaba anaua kiuno cha mwanamke. Kiuno cha mwanamke kinakuwa na maumivu makali. Jini mahaba anaua magoti ya mwanamke, anasababisha vichomi katika sehemu za miguu, chini ya miguu. Lakini pia jini mahaba anasababisha madhara kwa mwanamke, matiti yake yanakuwa makubwa na saa nyingine yanatoa mpaka maziwa. Hii ni dalili kwamba jini mahaba amekuvaa ndani ya body structure yako, tayari ameshaanza kuleta athari ya mwili, tayari ameshaanza kudestroy mwili wako, tayari ameshaanza kwamba mwili hautoweza kupokea kile kinachoitwa kupokea, kwamba kuwa na hisia. Lakini kikubwa zaidi, jini mahaba anavunja hisia zote za mwanamke kwa mumewe, za mwanamke kwa mwenza wake, za mwanamke kama ana mahusiano, anaanza kuvunja hisia, kwamba hisia, maunganiko ya mwili yanayosababisha hisia ya tendo la ndoa basi mwanamke yule anakosa lile tendo la hisia. Maana yake anapofanya tendo la ndoa akiingiliwa na mwanaume, yeye hasikii radha yoyote, lakini anapokuja jini mahaba katika nyakati za usiku, anapooteshwa katika lile tendo, yeye anasikia raha za haraka sana. Tunapokuja nje ya mwili wa body structure ya mtu ambaye amekumbwa na jini mahaba, dalili zake ni zipi? Tumetaja dalili za ndani. Dalili za ndani ni kuharibikiwa periodi. Dalili za ndani ni kupata maumivu makali wakati wa periodi. Dalili za ndani ni kuvuruga mirija na mishipa ya uzazi. Dalili za ndani ni kuua vitoto ambavyo vimetunga miezi miwili mpaka mitatu. Dalili za ndani ni kukosa hisia katika mirija inayosababisha hisia na ufahamu. Dalili za ndani ni matiti kuanza kubadilika kuwa makubwa na aidha kuanza kutoa manyunyu, yani bimanza kuanza kutoa maziwa kama vile mtu ambaye mwenye mimba. Lakini dalili kubwa zaidi kwa mwanamke mwenye jini mahaba aliyekubuu ni kukaa katika tumbo na tumbo lake akalihisi kwamba lina ujauzito, yaani mwanamke kujihisi kwamba ana ujauzito, na akienda hospitalini kupima anajikuta kwamba ujauzito hana, lakini akirudi nyumbani anajikuta kwamba yule mtoto anacheza ndani ya tumbo lake. Na hili wewe utakuwa umekumbwa na jini mahaba mwenye virusi vya kichawi. Sasa ule uchawi unapandikiziwa mimba, ukienda hospitalini mimba inatolewa, ukirudi nyumbani mimba inarudishwa. Maana yake wewe utazaa mtoto wa kijini, utajifungua mtoto wa kijini. Hisia ambazo zinapatikana nje ya mwili zinakuwaje? Hisia zinazopatikana nje ya mwili ni kwamba mtu mwenye dalili kubwa ya kuota jini mahaba akiwa mwanamke au mwanaume ni kuota anafanya tendo la jimai, kwamba unafanya sex na ukiamka asubuhi unajikuta umeharibikiwa. Ukiwa mwanaume umeharibikiwa, ukiwa mwanamke umeharibikiwa. Na saa nyingine mtu hata kama anakaa katika daladala anaweza akajikuta akilala dakika 5 akiota tayari jini mahaba anaanza kumuingia na anafanya naye kile kitendo. Hii ni hisia mojawapo. Lakini dalili ambazo zinamkuta mwanadamu, jini mahaba anakuotesha kwamba wewe unavalishwa pete katika kidole chako. Hii ni ishara kwamba wewe sasa ni mchumba wa mtu ama umechumbiwa. Maana yake jini mahaba yuko wa kiume na yuko wa kike, na hawa wote wana madhara na wanakuja katika ishara na dalili mbalimbali katika ndoto ninazozieleza. Lakini jini mahaba ana uwezo wa kukuonyesha kwamba unafunga ndoa, uko katika sherehe kubwa, uko katika harusi, umevaa mavazi yenye hariri, yenye kuwaka, yenye kumeremeta. Hii ni ishara kwamba wewe unafunga ndoa ya kijini. Lakini jini mahaba ana uwezo wa kukuonyesha kwamba wewe unaoteshwa unakula vyakula. Unapokula vyakula, maana yake unakula vyakula vya kichawi, vyakula vyenye ishara ya nyama, vyakula vyenye ishara ya baadhi ya vitu vitamu. Hizi ni ishara mojawapo ambazo jini mahaba anasababisha kwako wewe mwanadamu, na zinaleta madhara makubwa. Ndoto usidharau. Watu wengi sana wamekuwa wakidharau ndoto. Unapodharau ndoto inaweza ikakuletea athari kubwa. Mtu mmoja siku moja aliota ndoto, na alipoota ndoto akamwambia mama mwenye nyumba wake kwamba bwana, mimi nimeota ndoto, lakini ndoto hii niliyoiota, nimeota naendesha gari aina ya cruiser. Alikuwa ni mtumishi, umeona bwana, katika baadhi ya makampuni, lakini alipokuwa anaendesha gari aina ya cruiser, alipofika maeneo ya Same akakatiza mbwa ghafla. Alipokatiza mbwa ghafla, yeye akamkwepa yule mbwa. Alipomkwepa yule mbwa akaenda kupiga jiwe. Alipopiga jiwe, maeneo hayo kulikuwa na mawe. Alipopiga jiwe, maana yake ile gari tairi ikapasuka. Ilipopasuka na gari ikaanguka. Ilipoanguka akaota kwamba yeye ametoka kwenye kioo. Kioo amekivunja kwa kichwa, ametoka kwenye kioo. Na alipotoka kwenye kioo ameenda amepiga paji la uso wake, katikati ya uso akawa amechanika. Lakini alipoota hivyo, akatokea watu wawili wakawa wanamwambia kwamba wewe una bahati sana, lakini mara ya pili bahati itakuwa ni yenye kupotea. Yule bwana akashtuka. Aliposhtuka, bahati nzuri mama mwenye nyumba wake alikuwa anakuja kwangu mimi katika dua kila Jumapili, anakuja katika maombi kila Jumapili, anakuja katika visomo kila Jumapili, anakuja katika utaratibu mzuri wa kushughulikiwa.
Na hapa nataka nieleze faida ya ndoto. Siku za usoni tukipata faida, tutaeleza faida za ndoto na madhara ya ndoto, kwamba ndoto ukiota ina faida gani. Ndoto, kuna jamii ya ndoto aina tatu. Kuna ndoto inayosababishwa na msongo wa mawazo, na kuna ndoto inayosababishwa na mashetani, bimaana majini wabaya, lakini kuna ndoto ambayo ni ruia, tunasema maono. Maono hayo yeye mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kukupitishia maono hayo kwa njia ya ndoto, na yanapopita kwa njia ya ndoto maono hayo, maana yake yanakuwa na faida kubwa sana ya kukupa maelekezo. Lakini maelekezo utapata kwa maono, na maelekezo hutopata kwa shetani, na maelekezo hutopata kwa msongo wa mawazo. Mfano, mtu anayekojoa kitandani. Yupo mtu anakojoa kitandani kwa sababu ya msongo wa mawazo, kwamba yuko chooni au yuko katika mzunguko wa barabarani anakojoa katika poli au anakojoa katika chaka. Lakini yuko mtu ambaye amekutana na majini, wanamtupia majini, na wale majini wanaokaa chooni ambao tunawaita hubuthi pamoja na khabaithi. Unamkuta mtu mzima yuko katika ndoa anakojoa, awe mwanaume awe mwanamke. Huyu anaweza akawa ametupiwa jini kikojozi, na huyu anaweza akawa ametupiwa uchawi ili kwenda kumdestroy na kumvuruga katika ndoa yake, aonekane kwamba anakojoa. Lakini tatizo la kukojoa ni dogo sana, na hawa ni majini, ndio maana unaota. Kwa nini mtu anayeota anakojoa na akiamka amekojoa kitandani? Huyu amekumbana na majini, huyu amekumbana na mashaitani. Tunapowazungumzia mashaitani, tunapowazungumzia majini, yufarriquna nnasa baina almar'i wa zauji, hawa kazi yao ni kufarakanisha. Wanafarakanisha ndoa, wanafarakanisha mahusiano, wanafarakanisha maelewano. Umegraduate, una vyeti vyako vyote, unakwenda katika interview, unafaulu interview, unaambiwa njoo uanze kazi Monday, Jumatatu. Unafika Jumatatu unaambiwa bwana, tulikuwa hatujakukagua vizuri, vyeti unavyo lakini uzoefu huna. Sasa kama vyeti anavyo vizuri, uzoefu hana, ataupata wapi uzoefu? Uzoefu sana anatakiwa upate kazini. Uzoefu anatakiwa umpe kazi ili aweze kupata uzoefu. Huwezi kumwambia kwamba uzoefu hana wakati tayari ameshapita kwenye interview. Siku zote mtu apate uzoefu wa nje, uzoefu unapatikana mtu akiwa ndani. Hii ni sehemu kwamba wewe umevurugwa na majini. Sasa yule bwana alipokuja kuota ile ndoto, akaja yule mama akanihadithia. Aliponihadithia nikamwambia hivi, hii ndoto ni maono, na katika maono maana yake anaonyeshwa kwamba kitu kibaya kitakuja kutokea. Mwambie kama anaweza aje tufanye dua na tuchinje mbuzi ya sadaka ya kafara kama alivyochinja baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Yule bwana akadharau. Alipodharau akakaa, baada ya miezi mitatu minne akapata safari kweli kuelekea maeneo ya Same. Kufika akapata ajali. Alipopata ajali akafa. Mama mwenye nyumba akaja akanihadithia. Aliponihadithia nikamwambia aina tatu za ndoto. Tunarudi katika somo letu la jini mahaba. Jini mahaba anatibika. Anatibika vipi? Kuna mafuta maalumu ya kombora, mafuta ya anointment, upako umaalum. Popote ulipo duniani utatumiwa ili uweze kupaka kwa muda wa siku 35, na unapaka katika body structure yako, katika masikio, katika pua, katika mdomo, katika mikono na maeneo yote. Na utakapopaka na mengine unakoga pamoja na kupiga deki. Ukitumia hii utaniambia kama ndoto mbaya zinakuja za jini mahaba, utaniambia kama ndoa yako inaharibika, utaniambia kama mahusiano yako yataharibika, utaniambia kama kazi yako itaharibika. Utapata faida kubwa sana. Jini mahaba ndiyo jini namba moja ulimwenguni na duniani anayedestroy maisha ya watu na kuvuruga kila hatua ya maisha yetu. Ndugu yangu mpendwa, endelea kusubscribe YouTube Sheikh Sharif Majini upate faida. Endelea kunifuatilia katika vipindi vyangu ili uweze kupata faida, na namba zangu za simu hizo hapo, nipigie kwa WhatsApp call ili uweze kupata faida na mimi. Alamsiki na Mungu akubariki. Asante sana.